Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail ma lakum la tantiqun thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Amma ba'du, ndugu zangu, karibuni tena katika mwendelezo wa darasa zetu huru kabisa katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ndugu yangu, leo kwa uwezo wake Allah tabaraka, leo ninakupa kitu ambacho ni adimu, lakini kitu ambacho ni kikubwa sana. Somo la leo ni kuhusiana na kumtamkisha jini. Kumtamkisha jini ili jini aweze kutamka. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukawa wewe umefanya kumuita kiumbe wa kijini, mashallah ameshaweza kuhudhuria au kuja. Namna ya kumtamkisha hapa ninakusudia kwanza nitakupa aya hizi, kisha baada ya hapo nitakuchambulia, je, ni jini wa namna gani huyo ambaye utakayeweza kumuita akaja ukamtamkisha na akatamka live kabisa bila ya chenga. Katika Qur'ani surati Swafati aya nambari 92, Allah anasema ma lakum la tantiqun, ma lakum la tantiqun. Kuna wale ambaye anamuita jini, lakini jini yule akaja baada ya kuhudhuria na kufika, anakuwa hazungumzi, anakuwa hatamki, amekuwa tububu, amenyamaza kimya. Naam. Sasa ukitaka kumzungumzisha, ipo hii aya ambayo ma lakum la tantiquna, miongoni mwa aya za kuweza kumtamkisha jini aweze kutamka. Hii aya utaisoma mara 344. Utaisoma mara 344. Chukua karatasi na inukuu na kusomea kwa utaratibu mzuri ili uweze kuinukuu kwa wewe mwanafunzi wangu ambaye usioweza kusoma Kiarabu kwa haraka haraka. Utasema ma lakum la tantiquna, ma lakum la tantiquna, ma lakum la tantiquna. Utaisoma aya hii mara 344. Hii ni aya katika Qur'ani, aya 100, aya 40, aya 92, aya 92 katika surati Swafati. Lakini baada ya hii aya utasoma aya ya surati Fussilat aya nambari 11 ambayo inasema, yani baada ya kuisoma hii aya 344 utasoma aya nyingine inayosemeka thumma stawa ila samai, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun, wa hiya dukhanun, wa hiya dukhanun, faqala laha, faqala laha, faqala laha walil ardi tiya taw'a, walil ardi tiya taw'an au karha, au karha, qalata ataina ta'iina, qalata ataina ta'iina. Kwa wenye kunukuu ni aya ya 11 katika surati Fussilat. Naam, aya hizi utazisomea au utazisoma kwa jini gani, kiumbe yupi, ili aweze kutamka au kuzungumza? Kuna wale majini ambao wanaopanda kichwani, ndio ninaokusudia. Jini huyu akaweza kuja, akaweza kuhudhuria, ukamsomea huyo mgonjwa, lakini akawa huyu jini hazungumzi. Amepandisha mtu, jini amekuja katika rasi, hataki kuzungumza, basi msomee hii aya ma lakum la tantiquna mara 344, utaona atazungumza ndugu yangu, hata kama akiwa amefungwa biidhnillahi alkarim atazungumza. Kisha utaweza kumpa kibano chako, mambo yanakwenda sawa sawia kabisa. Kisha thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an au karhan qalata ataina ta'iina. Hii utaisoma mara 33 tu. Huyo jini hata kama yuko mazingira gani atazungumza biidhnillahi alkarim.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.